Siku ya kwanza ya kusikiliza shauri la Mwabukusi mbele ya kamati ya maadili ya mawakili. Kwa kifupi sana niseme kwamba chombo hiki kinachoitwa nani ya maadili, chombo cha mawakili, yani taasisi ya mawakili ni taasisi iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria, sio NGO. Ni taasisi kabisa ilitungiwa sheria ya bunge na ina operate kwa misingi ya sheria za bunge. Misingi yake, kwa nini katika hatua ya awali ilitengenezewa sheria? Ni sababu kubwa mbili. Sababu moja, chombo cha mawakili kilitegemewa kuwa ni chombo cha kusaidia serikali. Wakati huo tangu tukiwa kwenye nchi ambayo ilikuwa inaamini kwamba inatoa haki kwa vyombo mbalimbali, wananchi wasikilizwe. Sasa hawa ambao walitungiwa sheria ya bunge wana mamlaka ya kusaidia serikali katika kuishauri katika masuala ya kisheria, kwa sababu mawakili kimsingi ni maofisa wa mahakama. Hiyo ni katika kwa ufupi wake. Lakini mtajua pia kwamba siku za hivi karibuni serikali imefanya kila njia kutenga au kuwagawa mawakili wale wanaoitwa mawakili binafsi, wale ambao wanaanzisha ofisi zao wenyewe, wanasimamia kesi mbalimbali za wadau mbalimbali, na serikali ikawa ina chama kinachounganisha mawakili pia wa serikali. Sitaki kuingia kwenye undani wake, lakini niseme tu kwamba kuna vyombo sasa viwili, hiki cha mawakili wa jumla ambayo nadhani kinakaribia mawakili kama 12 mpaka 15 hivyo elfu, na ile ya serikali nadhani sasa hivi inakaribia kama mawakili 5,000 6,000 kama hesabu zangu ziko sahihi. Sasa moja ya vyombo ambavyo hiyo taasisi ya mawakili Tanzania Law Society imejitungia, yani chombo cha mawakili, chama cha mawakili wa Tanzania kama maafisa wa mahakama imejitengenezea vyombo vyake mbalimbali. Na hapa niweke vizuri, kilichotokea leo sio hukumu ya mahakama. Kwa hiyo napenda tuwe na tahadhari kubwa sana tunapozungumza na kuihukumu chombo cha leo kama mahakama. Chombo cha leo kilichotoa haya maamuzi sio mahakama. Hata kama mwenyekiti wake ni jaji, baadhi ya watendaji wake ni maofisa wa mahakama na watendaji wa sheria, lakini sio mahakama. Kwa hiyo tusichanganye tukaonekana kwamba hatujui kilichofanyika leo. Ni Tanganyika Law Society ndio iliyokaa, kama ambavyo wakati wa kesi ya Fatma walikaa na wakampa adhabu huyo mama Fatma dada yetu, lakini nadhani pia walishawahi kutoa adhabu nyingine kwa mwanasheria mwingine Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo kama sikosei. Kwa hiyo chombo hiki si mara ya kwanza leo inatoa adhabu, ilishazoea kufanya vitu vya namna hii. Sasa kama hivyo ndivyo, nini tunacholalamikia? Cha kwanza kwa kifupi sana, leo kilichofanyika ni kusikiliza shauri lililopelekwa mbele ya chombo kimojawapo ya Tanganyika Law Society, yani kamati yake ya maadili, ambayo kwa mujibu wa katiba yao, kwa kanuni yao, wamejitengenezea utaratibu wao wa kimaadili. Hatuna ubishi na chombo chao, hatuna tatizo, kwa sababu taasisi mbalimbali ndani ya nchi na zenyewe pia zina vyombo vyake kwa namna ya kujiendesha na kuweza kuregulate mambo yao ya ndani. Hatuna tatizo kabisa na hilo. Tatizo letu ni nini? Tatizo letu ni kile ambacho kama tulivyopata kusoma na hata kusikia Na nashukuru sana taarifa imeshaanza kutoka. Nadhani kuna taarifa Askofu Mwamakula imeshafafanua kwa kina nini kimetokea. Sasa kwa kifupi, kilichotokea au kinachopaswa kutokea katika chombo hicho ni nini? Kama mtu amelalamikiwa, ametuhumiwa kwenye kamati ya maadili, ana haki ya kusikilizwa. Mtu anayelalamikiwa ana haki ya kusikilizwa. Aliyelalamikiwa leo ni ndugu yetu Mwabukusi. Kwa hiyo Mwabukusi amelalamikiwa mbele ya hiyo kamati, na kwa sababu amelalamikiwa, basi ile kamati inatengeneza utaratibu wake kwa mujibu wa kanuni zao ambazo wamejitungia, ambayo ina mamlaka ya kutoa adhabu za kinidhamu kwa upande mmoja. Lakini sasa kitu gani, kwa nini sisi tunalalamika? Sisi tunalalamika kwa sababu kwanza tunataka nchi ambayo inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Whether ni chombo cha mawakili, whether ni mahakama yenyewe, whether ni chombo chochote kile cha serikali, pale ambapo haki ya Mtanzania yeyote, haki yoyote ya Mtanzania yoyote tunapoona inapindishwa, tunapoona inavurugwa, tunapoona wakubwa wanataka kulindana wenyewe kwa lengo la kuumiza Mtanzania yoyote, tutapiga kelele, na tutapiga kelele mpaka juu ya mlima Kilimanjaro au juu ya mlima Everest ili dunia nzima iweze kusikia. Hili la kwanza, na naomba kila mmoja atusikilize, na Samia na vyombo vyote vya serikali naomba watusikilize kwamba whether ni chombo chochote kile cha kutoa haki, iwe ni mahakama, iwe ni taasisi mbalimbali ambazo zimetengeneza taratibu zao za ndani, kama taratibu zitakiukwa, haki ya Mtanzania yoyote itakiukwa, misingi ya haki haitafuatwa, kwa sababu misingi ya haki haitegemei kwamba ni chama chao kwa hiyo waweze kuonea watu. Misingi ya haki inajulikana kwa sababu taratibu zote hizi, ikiwa ni pamoja na sheria ya Tanganyika Law Society, imetungwa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania. Kwa hiyo na hicho wanachoita wao ni taratibu au katiba au kanuni ya Tanganyika Law Society haiko nje, haiko mawinguni, haiko angani, iko ndani ya Tanzania, na kwa misingi hiyo inasimamiwa na taratibu zote ambazo zinasimamiwa na katiba ya Tanzania. Hii mbovu inasimamiwa na taratibu mbalimbali za sheria ya Tanzania. Kwa hiyo sura yoyote ya udanganyifu, sura yoyote ya upotoshaji, sura yoyote ya kumnyanyasa Mtanzania, awe mtu yoyote, awe ni wakili, awe ni mwananchi yoyote ambaye labda wanataka kumtuhumu, lakini hasa kwa sababu chombo ni cha mawakili, awe ni wakili yoyote akituhumiwa, kama haki zake tunaona zinakiukwa, tutapiga kelele. Na nilimwona Baba Mwita yuko hapa kwa sababu yeye ni mwakili. Kama nilivyosema siku zote, bahati mbaya mimi sijafanya kazi mahakamani. Kwa hiyo naomba Baba Mwita, pale nitakapokuwa nimekosea taratibu, basi usiogope kuniweka sawa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza kabisa ambalo niliweka vizuri. Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuvunja katiba ya nchi. Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuvunja sheria ya nchi. Hakuna mtu yeyote aliye nje ya kinachoitwa the Bill of Rights, vile vifungu vya katiba vinavyoanzia kwenye ibara nadhani ya 12 mpaka ibara ya 29 ya katiba. Vile vifungu vinamsimamia yeyote yule popote pale alipo. Kwa hiyo haki za Mtanzania sisi tutaendelea kupiga kelele, kwa sababu hakuna anayeishi nje ya katiba ya Jamhuri ya Muungano hii mbaya pamoja na sheria zake. Hilo la kwanza nilitaka kuliweka sawa. Sasa katika sura hiyo, baada ya Mwabukusi kushtakiwa kwenye hiyo kamati, taratibu za kawaida zilifuata Kwa maana ya kwamba aliandikiwa barua, kupelekewa tuhuma zake, alikuwa anazijua hizo tuhuma, akaambiwa ajitetee, na yeye akapaswa kujitetea ndani ya muda uliokuwa umetengenezwa na hiyo kanuni zao. Baada ya hayo yote, sasa ni siku ya kusikiliza. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kusikiliza. Leo ni siku ya kusikiliza kwa kuanzia na upande wa kwanza wa mlalamikaji, na upande wa pili kesho ni upande wa utetezi. Kwa hiyo leo ilikuwa pia pamoja na kwamba zingesikilizwa pande zote mbili kama ilivyo kawaida ya taratibu zozote zinazokwenda mahakamani, na kwa kuwa hiki ni chombo cha wanasheria, kimsingi wanafuata taratibu za kisheria. Kwa hiyo leo kimsingi kulikuwa pia na kitu kinachoitwa PO, preliminary objections. Yaani kama upande moja una pingamizi kuhusiana na hoja zilizozalishwa na upande moja na au ilivyojibiwa na upande ambao ulizalishiwa hizo hoja za pingamizi, basi leo ilikuwa ni hoja za kusikiliza pande zote mbili, na kama ilivyo taratibu za hizo pingamizi, inapotolewa pingamizi upande wa pili unasikilizwa, na mwisho wa yote mwenyekiti ambaye kwa kawaida ni jaji, basi yeye anatoa uamuzi, na ndicho kilichofanyika majira ya saa 12 jioni leo, kwamba jaji alitoa maamuzi kuhusiana na pingamizi zilizokuwa zimetolewa. Sasa nilipoingia nilimkuta Mdude akielezea kwamba jaji alikuwa hasikilizi. Kwa kila kitu alikuwa anabeba upande wa serikali. Kwa hiyo usikilizaji ulielekea na kuegemea upande moja, na hata pale ambapo mawakili walijaribu kuwarudisha. Kumbukeni timu ya mawakili kama sikosei walikuwa mawakili 9 kwa upande wa Mwabukusi. Sina hakika upande wa serikali kwa sababu sikuwa hata na internet ya kusikiliza, lakini itoshe tu niseme kwamba timu ya mawakili wa upande wa Mwabukusi walikuwa mawakili 9. Sasa haiwezekani hao mawakili 9 wote wawe vichaa, wawe hawajui sheria. Wengi wao ni watu walio practice muda mrefu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.